Mbona umevua shati?
Ah, AC imezingua hapa hivi.
Eh?
AC imezingua kwao. Usipovua shati mjoto itakuua.
AC imezingua. Sasa shilingi ngapi?
Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea sehemu moja hivi kama unaelekea Rock City Mall.
Ah, nishaelewa.
Shaelewa.
Nishaelewa. Wewe hata usinielewe, nishaelewa.
Sasa si ngoja kwanza nikuelekeze.
Nishaelewa, nishaelewa nakwenda, nishaelewa.
Ila kaka,
Nishaelewa, nishaelewa.
sasa nisikilize kwa
Nishaelewa, nishaelewa nakupeleka, nishaelewa.
sasa si unisikilize.
Nishaelewa, nishaelewa.
Labda tungefungua vioo.
Eh, usije wafungua hapa vina gundi hivyo, usije kaviharibika. Unafika lakini huwezi ukafa kwa joto. Na hapa ndio joto limepungua sasa. Huu ndo msimu wa baridi huku. Wewe kuna kipindi huko kuna joto huku.
Ndugu yangu unaleta hapa kwa nini?
Eh?
Wewe umenileta wapi?
Wewe umesema kama
Wewe unanileta Rock City. Mimi nikwambia kwamba unanipeleka njia kama unaelekea Rock City, unakunja kama unapandisha.
Ah, nishaelewa, nishaelewa. Kumbe sio
Sasa hebu nisikilize kwanza.
nishaelewa, nishaelewa.
Sikiliza kwanza.
Nishaelewa kumbe.
Hebu nisikilize
Nishaelewa kumbe sio ah. Nishaelewa. Hapo.
Wewe sasa hivi unalia.
Kwa nini?
Sehemu gani umenileta?
Usiniambie ni kama nakunja na.
Mimi nimekwambia nipeleke sehemu kama Rock City Mall, unakunja kama una. Hebu kaa kimya.
Ah.
Unalia muda si mrefu sasa hivi. Ulinielewa hujanielewa?
Basi itakuwa nilielewa vibaya.
Ona kakua ae, kakua baba, kakua baba ae, kakua. Ah! Familia za kitajiri hizo, Sio familia zetu za kimaskini hizi. Family lies zinaitwa. Unajua bwana, familia zetu hizi za Ukerewe hizi lazima kuwe na watu watatu kwenye familia. Namba chafu hizo. Wa kwanza ni muomba msamaha wa familia. Hanaga hela ila kajaliwa busara. Hata kesi iwe kubwa vipi, mkimpigia tu mpigie mjomba Oswadi, akija limeisha. Na waomba msamaha watazunguka kote, ila lazima wapite na hii laini moja. Unasikia shemeji, hata vikombe kwenye kabati vinagongana. Mje na swaga mpya. Wewe mtu kalala na mama mkwe. Mtu kala vikombe vya mother in law, unamtajia vikombe kwenye kabati vya nini? Baada ya lisaa anatoka na mabegi yake mjomba Oswadi, nakwambia sasa nimeongea na shemeji, amenielewa, amenisikiliza, lakini jitahidi umfanyie ka kitu, mpeleke hata Ngorongoro pale nini, anaondoka. Hataki hela yako mjomba Oswadi, kamaliza kazi. Namba mbili, namba chafu ni msimamia ujenzi wa ukoo. Wenzake wote walifaulu, wapo mijini, yeye alifeli mwaka wa 20 yupo nyumbani pale Simanjiro. Hana hela ila mpe ujenzi asimamie, utampenda. Ni waaminifu, utasikia mifuko ya simenti imebaki na ni 13 na nusu, huko anajikuna hivi ukurutu. Anakwambia nani ile misumari inchi 5 zimebaki 247. Kila kitu kipo hapa kichwani hapa. Kumtuma sio kumwambia nifuatie cement center, na anachukua Phoenix anaondoka. Hana muda wa kufikiria. Wanaitwa kina James hao. Nyumbani ukimsachi lazima umkute na machuma ya mazoezi. Kuna zege lilibaki pale akatia huku na huku. Na uzito waga ulingani, unakuta anapiga chuma hivi. Kina James wanaitwaga. Hana hela ila ngoja akupe ushauri kuhusu ujenzi, utasikia sasa unasikia shemeji hapo kwenye ukuta lazima tupige white skim wall putty kabla tujaweka rangi, kwa sababu inasaidia fungus ya wapiti pale vizuri, lakini rangi inagandiana na ukuta vizuri na kwa muda mrefu. Lakini pia shemeji, kule juu kwenye paa tuweke magic gypsum board.
Kwa sababu ile hata moto ikishika nyumba hivi inakaa masaa 6 haijashika moto. Magic Gypsum Board inatoka wapi? Magic Builders International. Sawa shemeji, unasema okay, anasikilizwa kwenye ujenzi. Lakini namba 3 chafu, hiyo ni mlevi wa ukoo. Lazima kuwe na mlevi wa ukoo. Huyo familia imejaribu yote, wamenywesha mafuta ya upako ola, miti shamba sio waganga ola, wameenda sio upande wa pili kwa mashehe sio ubani ola, imegoma. Mlevi huyo imeshindikana. Usiombe sasa huyo mlevi mjomba wako huyo akae na wewe afu akusimulie kuhusu marehemu mama yako. Upo sana siku hiyo. Unasikia anko? Lazima afute uso kwanza, unasikia anko? Mimi na mamako tumboni. Usipotaja endelee na story. Lazima utaje moja moja. Akitoka mamako nakuja, no, nikitoka mimi anakuja mama. No, nimesahau kidogo, ila kuna mtu anatoka hapo afu anakuja mwingine. Kama kuna mtu unamdai pesa na amekuzungusha sana, alafu ghafla bila kutegemea ukamkuta kwenye tukio akiwa amevaa suti, mwache usimsumbue. Kuna mchongo anasikilizia mwenzako hapo ambao ukitiki analipa deni lako mara mbili. Wewe unacheza na suti wewe? Alafu sasa usiombe mtu awe na suti na bahasha ya kaki, mwache usimsumbue. Tena huyo kiwezekana chukua taenga chifu mpe ajifute jasho. Yaani kuna bomu amelitega hapo, likitiki tu mmeondoka. Mmeaga umaskini. Unacheza na suti wewe? Alafu sasa kuna suti, alafu kuna kaunda suti.
Kwisha wewe.
Achana na kaunda suti. Mtu akitia kaunda suti maana yake watu wa system wote anao hapa kwenye kiganja chake hapa. Sasa usigombane naye huyo. Msizinguane, ukizingua utasikia nani, bosi wako ni nani? Samani kijana, bosi wako ni nani? Mtaje tu. Utasikia bosi wangu mzee Kitwanga. Utasikia Kitwanga, Kitwanga, Simon Kitwanga, nani hazina. Unasema hii umejuaje? Anatoa simu anacheka. Vijana bwana na nani? Huyu naye kupokea waga ni mzito. Alo Simon, bosi wako anamuita Simon, wewe umuita mzee Kitwanga. Simon, nipo na kijana wako mmoja hapa na jina nani? Bilali, Bilali, Bilali na Bilali nani? Bilali Mutambala. Amekuja ofisini juzi ndio maana anijui. Ndio. Alafu ule mradi wetu ule, yani anaongea miradi na bosi wako. Usidharau mtu kaunda suti. Wewe unacheza na kaunda suti wewe? Sasa ogopa sana mtu atinge kaunda suti, alafu hapa kuna bendera ya taifa au ramani ya Afrika, alafu wanaitana comrade. Achana na suti. Yaani suti, mimi mwenyewe kuvaa suti ya maana. Yaani hapa nimetia kachumbari tu hii nimetinga. Ila kuvaa suti ya maana mara ya mwisho ni 2021, mahafali ya mwaka wa 4. Unacheza na chuo. Chuo sio mchezo.
Sasa huyu.
Alafu ndo kipindi chake nani kufanya maombi ya udahili. Hujapata tangazo la TCU wewe? Kwani huna taarifa? Ngoja sasa nikwambie, Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU tayari imefungua dirisha la maombi ya udahili wa shahada ya kwanza kwenye vyuo vya elimu ya juu Tanzania. Tayari tarehe 10 mwezi wa 7 mpaka tarehe 10 mwezi wa 8. Na hii itahusisha watu wenye vigezo hivi vitatu. Cha kwanza, wenye sifa stahiki za kidato cha 6, form 6. Cha pili, wenye sifa stahiki za stashahada au diploma au sifa linganifu. Cha tatu, wenye sifa stahiki za cheti cha awali au foundation certificate kutoka Chuo Kikuu Huria Tanzania. Kumbuka, maombi ya udahili yanafanyika kwenye tovuti ya chuo husika. Unataka udahili kwenye chuo hiki, unaenda kwenye tovuti yao. Chuo kingine unaenda kwenye tovuti yao tofauti na ile. Lakini ukitaka maelezo mengi ya ujumla yenye uhakika, ingia kwenye tovuti ya TCU www.tcu.go.tz upate maelezo zaidi. Lakini pia unapata kitabu guidebook ambayo inaelezea mwaka huu kwenye chuo gani kuna kozi gani na vigezo vyake ni vipi. Umenipata vizuri? Kitu cha kuzingatia, epuka matapeli wanaojifanya ni washauri au mawakala wa kukusaidia sijui masuala ya udahili. Achana nao, ingia kwenye tovuti ya TCU au tovuti ya chuo husika, ufanye mwenyewe, ufate maelezo. Achana na mawakala, afu wengine wanakuja na suti.